Na hiyo omena ilikuwa ugali imeisha. Hiyo omena ilikuwa tamu. Enyewe najua kupika. Sasa ilikuwa kidogo, mwanaume anaunga mstingy. Maana buy omena ya 50 bob. Na tuko wawili. Nimeilamba kweli kweli.
Nyar Awasi. Nyar Awasi. Hiyo ni sufuria unalamba hivyo msichana. Hii ni sufuria unalamba hivi na umeweka glass na hii slate iko mpaka huku nyuma yako unalamba nayo sufuria.
Acha kushout.
Na shout nini? Hii ni tabia gani unaleta hapa? Ni unaleta njaa kwa hii nyumba.
Acha kushout, Odiero, please.
Wewe ni slay queen na una behave aje? Kwani njaa ndio ilikuleta hapa?
Una shout.
Yaani msichana uko mpaka na earrings mpaka umepaka makeup na unalamba sufuria ni kama kwani majirani ndio walikuleta hapa?
Majirani aki watakusikia. Wananijua aki una shout.
Hizi ni tabia gani unaleta hapa? That's the big question. Hata bibi yangu hajawahi nilamba sufuria hivyo.
Ni omena ndio ilikuwa tamu na ilikuwa kidogo.
Omena ilikuwa tamu na hii slate yote umekaa chini unalamba sufuria like seriously.
Una shout. Unaniaibisha surely.
Njaa ndio ilikutoa kwako.
Si njaa, Odiero.
Si uliniambia umetoka Westland?
Omena ndio imekuwa tamu. Unajua nimekawia omena.
Westland siku hizi wanawake wana nini?
Unaniaibisha kwa majirani, Odiero, surely.
Na kuaibisha wanakujua.
Si wanasikia. Wataniona tu nikitoka hapo hivi.
Hii tabia huwezi leta hapa, chukua vitu zako uende. Huwezi lamba sufuria hapa, umetoka huko unaniambia umetoka Westland, unaweka class hapo, umeniweka nafanya vitu zingine sijaifanya kwa hii nyumba.
Tunaweza solve hiyo, Odiero.
Hakuna solve hiyo, ni njaa unaleta hapa.
Tunaweza solve. Sitarudia tena.
Utakuja kuleta ile njaa inaitwa mimeru hapa.
Sitarudia tena.
Utarudia aje na unalamba sufuria?
Unaniaibisha yawa surely. Majirani una shout.
Hata amshua hata chakula yenye umeniachia hakuna, kama sufuria ndio inalambwa hivyo.
Una shout. Una shout. Omena ilikuwa kidogo.
That is fallacy.
Unaniaibisha.
Sio ni fala.
Imagine majirani wataniambia.
Wewe ni msichana mrembo na unakaa chini unalamba sufuria. Hizi ni vitu za ushago.
Odiero, mi hiyo kelele yako.
Bwana uko na slate hivi kama una huwezi entertain aje na nimekupata.
Mimi siwezi entertain hiyo kelele. Unaniaibisha hivyo mbona? Mbona unaniaibisha?
Chukua bag yako uende, wacha kuacha ile bag.
Ah, nitarudia.
Yaani msichana mrembo kazi yake ni matia sasa ameng'ara, ukimpata hapa nje ni kama ni kumbe njaa ndio ilimleta. Msichana analamba sufuria hivi, ai, na mkono. Hiyo niliona wapi jameni? Hata wasichana ushago hawezi hivi. Ananidanganya ametoka Westland. Kama umetoka Kayole, si unakuwa proud of Kayole. Unalamba sufuria hivi kwa nini kwa hii nyumba? Hizi ni vitu zinaletanga njaa kwa ploti na kukula mabaki ya ugali. Which kind of nonsense is this? Hao wasichana nimemuita tu hapa juu bibi yangu hayuko nifurahishe nyumba. Wewe anakuja kulamba sufuria hapa. Akitembea unaweza dhani anapima shamba na hana kitu, hana mbele wala nyuma. Ai, kwani wasichana siku hizi wako na njaa gani ya? Ndio maana serikali inaleta hiyo mipango ya single mother. Kama wasichana wanaweza lamba sufuria hivi. Enyewe Kenya tuko pabaya kuliko jana. Tuko pabaya leo kuliko jana. Ai, msichana ni mrembo unaweza dhani ni malaika. Malaika analamba sufuria na omena tu, si hata kitu ya maana. Omena ndio ilipikwa hapa. Omena sio maini. Ai, hao watakuja kuniletea yani laana ya umaskini kwa hii nyumba kabisa. Hata nivumilie tu. Heri niende town nichukue mwenye anasimama. Juu wa kuleta hawa kulamba sufuria, nitaishi na hiyo maisha ya kulamba kabisa.